Ndio maana unapata una the wrong partner. Juu wewe ulioa mtu ati juu mama yako alikuwa amesema ama baba yako alikuwa amesema wewe huko gwakwa ukahikia Wanjikũ, mm. Wanjikũ ndukanahikanie. So unapata ile kitu hata ukienda uoe mtu mwingine, ile kitu inakuja kama inaleta yani mavisanga kwa familia.
Exactly. Yani inakaa ni kama nusu.
So unapata Mbavu yako iko India, lakini juu uliambiwa usiende kuoa mtu wana huko, wewe unaishi tu Uko Asia.
Haina ile baraka. Unajipata uko Asia. Haya, nimekusaidia. Nani atabeba mimba?
Wewe.
Exactly.
Nani ataiweka?
Ni wewe. Lakini kama wewe tu umezaa siku moja.
Sasa basi.
Mimi nimebeba mimba siku zote.
Siku zote. Na mimi nilikuwa nimebeba hizo miezi zingine zote.
Very good man. Wachana hiyo sababu haina uzito, hata huku unajua kama umebeba, ulikuwa unabahatisha kama unaweza pata.
Let me tell you.
Nisikize kidogo tu. Ulikuwa tu unabahatisha kama kwa sababu wanaume obvious wanajiamini. Hi, hello guys, my kings and my queens. Hapa ni your queen amerudi tena akiwa na mambo moto kama sio asi. Kama inasemango aje? Okay, venye tu inasemango. So leo niko hapa na nimerudi ni kama sijawahi kuwepo. So I'm here today ready to present you kitu ile ambayo itawafurahisha. Na sasa mnaona at least mambo nimejaribu kutengeneza tengeneza, na venye mlikuwa mmenikosa nilikuwa ninajaribu tu kufikiria, but at last God amefanya hii kitu ifikiane na ninamshukuru sana. So guys, nataka kuwashukuru kwa upendo wanyu. In any way mmenipenda, ninapatanga comment, ai Suzie, si utuleteange kitu kila wiki kila wiki. Sasa si kila wiki, mtakuwa mnaniona kila siku, lakini ni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ninawapenda sana kwa kunifollow, kwa kusubscribe, kwa kushare, all that. Mungu awabariki tu sana. Maneno ya kinywa iwezi tosha. Unipenda tu hivyo, hata ukiona unakosa sana alafu bado unarejea na watu bado wanakufuata, imagine tu hiyo ni kwa neema tu. Nataka kuwashukuru sana kwa upendo wanyu. Mungu awabariki. Sasa niko hapa na ninajiita Queen Suzie Official nikiwa na podcast ambayo itakuwa inawaletea mambo tofauti na watu tofauti ambao tutakuwa tunaongea mambo kadhaa kadhaa, na mambo ya maisha, mambo ya kuelimishana, mambo ya kuwekana nguvu, mambo ya kutiana moyo and all that, mambo ambazo tunapitia kwa life. So leo niko na mgeni ambaye nataka ajitambue na pia tumjue zaidi, na ndiye tutakuwa tunaongea na yeye siku ya leo. So kwanza atusalimie, tumjue majina zake na pia tujue yale ambayo tunataka kuongelea siku ya leo. Na show inajiita Hujui Utajua Show. Karibuni sana. Yeah, karibu sana.
Hujui Utajua.
Exactly.
Pia mimi sasa niko hapa pia tujue Kenya tujui.
Yale hatujui. Exactly.
Yes, kama kawaida, kama dawa, I go by the name Gudinyo Mo aka Gudi Kauka, nakwambianga anytime ukiniona mahali unajua mambo iko iko chonjo kabisa.
Chonjo. Yeah.
Hapa sasa kwa hii kipindi sasa ni kunorana hapa, tunanorana hapa.
Yeah, kushape, shapeniana.
Yani, we sharpen, we sharpen, sharpen, we sharpen, sharpen each other.
Exactly.
Na usisahau. Yes. Yeah, na mambo inakuwa fiti.
Exactly.
Sasa unaona mambo yenye Suzie amewapangia hapa.
Yeah.
Na ndio maana niko wapi? Na by then nimekula, nimeshiba. Sasa hivi niko hapa nasikia tu kuelaluka.
Unaanza kujisifu na hata hakuna kitu umefanya.
Oh.
Si ungengojea kwanza tuongee kile ambacho kimetuleta.
Sasa. Ah, by the way, acha kwanza. Oh, sasa.
Yeah, alafu hayo mengine utawaambia baadaye.
Naona tu mando basi naenda tu bado nikipiga.
Suzie sio mchoyo.
Ah, hiyo nao by the way ni kweli. Yule moto wa wewe si yaani hausuni mkono
Tuna uoko.
Na Kiswahili tunaweza sema nini?
Tuna mkono.
Ah. Yes, karibuni sana.
Mimi sio Mswahili.
Wewe si Mswahili.
Exactly.
Lakini unajua Kiswahili na Kizungu zilikujanga na meli.
Yeah, tulisoma.
We understand.
Yeah, hata ni kujaribu huwa tunajaribu.
Hata ni kujaribu.
Yeah.
Kama umetoka Thika kurudi hivi.
Sana.
Unaongea hiyo Kiswahili?
Yeah. Ni kwa neema.
Neema ya Mungu.
Exactly.
So we understand watu kutoka Murang'a kurudi Thika kuteremka hivi pale kwa mto pale Blue Post. Kuteremka hivyo tukisikia L R zikikolaidiana we understand.
Na kama kuna kwa maisha kuna kitu napenda na nilikuwa napenda kwa shule, niite Kiswahili. Nilikuwa tu ninaipenda ile tu na feel mpaka mwalimu nampenda, hata kama ni mbaya unampenda ni kwa sababu unapenda ile lugha.
How was your performance in Kiswahili?
Oh, hey. Ah, mimi sasa leo sijakuja interview.
So Simon,
Siku ya interview ikifika, hayo yote nitawekelea kwa meza.
utatuambia. Lakini ni kuonyeshana haikuwa mbaya, haikuwa mbaya. Juu unajua ushaipata sasa kuna mtu nilimuulizanga huko anaishi TZ. Nikamuuliza, Kiswahili unapata nini? Napata 05. Na ni Kiswahili yako. Sisi wenyewe tunajua Kizungu, Kizungu unapata mtu anapata 15, 010, 01. So ni life, ni maisha. So
We, ni maisha, lakini 05 nayo hapana. Kiswahili lazima ningepitisha nusu. The same to insha.
Na ujue Kiswahili haikuwa na haikuwanga inapigwa nini percent.
Hata
Ndio gage ya
Haikuwa inaongezwa nyakati zetu. Si kama saa hii ati unapata ati sijui ni cut, sijui mambo tofauti na venye tulikuwa tunafanya. Ilikuwa kama ni out of 40, ni out of 40. Yeah, so ukipata 08 hiyo ndio yako.
Na mimi Nashukuru Mungu juu mimi ni wa kutoka Blue Post kurudi na huku na ninaambiaga Mungu ni asante.
Ukipata 20.
Kuna siku nilipeangwa karatasi yangu ya Kiswahili. Nikapata niko na 13 out of 50.
Ukaona, ukaona.
Mungu na macho. Na nimeandika msamiati wa paragraph sijui 4.
Jesus Christ.
And I was so happy.
13.
So kama mimi niko na 13 na kuna wengine wako nyuma yangu. Sijajaribu.
Wewe ndio ulikuwa wa mbele.
Ah, nilikuwa hapo mtu wa 10.
13.
Mtu wa 10. Na nikapewa zawadi ya vitabu ngapi?
Yesu kuja, Yesu kuja.
Vitabu ngapi? Na penseli.
Kai. Kwa sababu sasa at least ulikuwa umejaribu.
Na kutoka hiyo siku nikaanza kuongea Kiswahili mufti. Na monto nikaiambia kwaheri.
Nice.
Yeah, unganisha nakwambia marahaba mwanangu.
Monto nayo siku anashikana nayo.
Eh?
Mimi Kiswahili nilikuwa na skill tu, hiyo ndio lugha nataka kuongea, hiyo ndio lugha nataka kuongea.
Mungu ametutoa mbali. So hapa ni tujue ni
Kama hujui utajua siku ya leo.
We gonna hear it from now.
Yeah, na tutaingia kwa topic yetu. Hapo tu tulikuwa tunajaribu tu inaitangwa Kujikumbusha tu mambo zile, sababu tumetoka mbali.
Ni kujikumbusha tu, unajua? Kujikumbusha tu.
In fact, Gen Z na Alpha hawa watakuja kujua mambo nyingi sana kupitia kwetu.
Lakini wacha tu niseme ukweli. Si ilikuwa tu kujitetea ndio mkisikia tumeshirabu mahali. Panafaa kwa R tukaeka ero. You understand? Kwanza pagu mimi munielewe.
Exactly.
Munielewe.
In fact hakuna mtu anajua, hakuna ati huwezi ringa useme ati uko perfect.
So
Yeah, ni kujaribu, huwa tunajaribu. Si tuliipata kwa shule. In fact nyakati hizo hazikuwa zile kama saa hii ati kwa nyumba watoto wanaongea Kiswahili, ati wanaongea Kizungu.
Ndio. Ndio.
Sisi tulipata akina mama zetu na baba zetu ambao hata saa hii ukienda kumuongelesha Kiswahili ama mtoto wako anasikia unamchokesha.
Si ndio?
Yeah, kwa sababu si kitu amezoea.
Si kitu amezoea. Sasa ni
Then tulikuwa tumefundishwa mtoto wako ajue lugha yako. Tulikuwa tunaambiwa Kiswahili ni shule.
Ya Kikuyu. Basi. Ukifika kwa nyumba?
Kizungu ni shule. Lugha ya baba na mama.
Basi.
Ya sisi tulifundishwa hivyo. Na wakati huo hakukuwa na mchanganyiko mingi ya hizi sasa ati unapata kama Mkikuyu ameolewa na Mluo.
Si ndio sasa hii. Na Mluo,
Saa hii sasa at least Kenya imekuwa ile iko na freedom. Na inafaa kuwa hivyo kwa sababu kila mtu ameumbwa na Mungu, na sisi zote ni wa Kenya.
Na Mungu,
Lakini nyakati zetu tulikuwa mpaka mzazi anaweka lawama.
Anasema kwangu uolewe na Mkikuyu.
Ni kama laana. Exactly.
Kwangu uolewe kama ni Mjaluo uolewe na Mjaluo.
Exactly.
Yani unapata hizo mavitu, yani culture wanajiekea mavitu zao. Nasemanga ni mavitu zao. Juu sidhani kuna mahali unaweza kuwa umefanya makosa if you marry maybe we mimi Mkikuyu ni we Mkamba. Ama mimi ni Mkikuyu ni we Mluhya. Kama mapenzi imesikizana, we. Na ndio maana unapata una the wrong partner. Juu wewe ulioa mtu ati juu mama yako alikuwa amesema ama baba yako alikuwa amesema wewe huko kwako ukahikia Wanjikũ, watu Wanjikũ ndũkanahikanie. So unapata ile kitu hata ukienda uoe mtu mwingine, ile kitu inakuja kama inaleta yani mavisanga kwa familia.
Exactly. Yani inakaa ni kama nu haina ile baraka.
So unapata Mbavu yako iko India, lakini juu uliambiwa usiende kuoa mtu wana huko, wewe unaishi tu Uko Asia.
Unajipata uko Asia.
Na mtaishi kuko life.
Wacha nikwambie tu kitu kidogo tu kwa life yangu. Mimi mzee wangu Tukidate na tukichat, wakati huo ilikuwa ni kabarua, ulikuwa unaandikiwa kabarua kale, ulikuwa unachorewa kalove hivyo, so Exactly.
Haiya. Na naeka tumaua hapo ndani. Na sukari, niliona ingine sister yangu ametumiwa sukari.
Unaandikiwa tu mambo tu mambo, we sweet sweet words. But sasa jina yake hapo mwisho ni lazima ungeandika jina yako, seme by who from.
Who sent the information?
Can you imagine, alikuwa anajiita jina ya, nilikuwa naona Maina, Steven Maina, Steven Maina, and let me tell you, yes, si sasa ni Mkikuyu.
Na ukaingia kwa box. Oh.
But sasa venye niliolewa, nikakaa nikakaa, nikapata mimba, so nilikuja kujua mzee wangu anakuanga Wakamba.
Wa?
Kama already niko na Kama niko na mimba, sababu sasa ndio tulienda kutembelea baba yao.
Na mtoi. Kwa hivyo huyu ni mjanja na ni mjanja.
Ah ah.
Ni mjanja tu juu alitumia ujanja kupata kenye alikuwa anadai.
That
Lakini sasa that thing ilikuwa affect nini?
Haikuni affect.
Na mlikuwa sawa, si ndio?
Tulikuwa sawa sana.
That is so
But story of another day. Kwa sababu saa zingine unapatanga maybe kwa wazazi wenye maybe walikuja kurealize kuna pande moja maybe haikuridhika, lakini mambo zingine unajuanga saa hii, wakati huo haungejua.
Tutaongelea juu. Kwa maisha kwanza, sasa hii ikifika ni mambo na relationship ama mambo na mapenzi, usitake kufanyiwa decision na mtu. Hii kirematua jiite kwa kamkutano. By then nimepata Fatuma. Fatuma, tunasikizana, tunaweza build ama tunaweza jileta pamoja, tunaweza yani jengana. Chukua. Wacha kwenda kuuliza watu, "Unaona Fatuma aje?" Hiyo ndio kitu yenye manga mna mapenzi endi mahali. "Hey Johnny, ah, mimi nilipata Washuka, unamuonaga aje?" Obvious kuna majamaa wenye wanakuanga tu positive ama wanakuanga negative. Unaona huyo? Huyo nilimpatanga place ingine amekaa hapo kwa club sijui wapi. So unapata venye unajua huyo mtu, mind yako venye unamjua na venye umemchukulia, sasa umeanza kumchukulia vingine. Juu unasikiza watu. Vitu zingine ni mtu ana make decision yeye mwenyewe. Nyendete mũndũ fulani.
In fact ni ukweli, kwa sababu unaweza pata kuna mtu ako na roho chafu na wewe, akutakiangi, Hawezi taka kukuona ukiwa na kitu kizuri ama mtu mzuri, so ni lazima ajaribu, ana block everything, Everything good to your life anajaribu kuiblock.
Nampenda, basi. Si ndio? Na Na ndio wanakuanga mabeshte wetu sana. Mabroka. Mabroka. Na watu ndio wanakuanga mabeshte close sana. Na yet hatujui ndio wanakuanga mabrokers, yani ndio wanaekanga mabroka. Yani ũndũ ũrĩa tunasete mũno. Nionanga dem mwingine alionyeshanga dem beshte yake picha ya chali yake. Akamwambia, "Manze, unajuaje? Wa Wairimu, cheki. Huyu ndio," amuonyesha, "Wow, unajua huyu ndiye Mwangi, ndiye anataka tukue nini bra bra." Akamwambia, "Guy, hata hana six pack."
Oh my God.
Guy.
Oh, Jesus.
Yani huyu ndio umechukua.
Yani amevunja tu moyo.
Nywele yake kwa inakaaje? So kitu yenye demu hakuwa naona, so akaanza kuona, na by the way nafaa nikuwe na jamaa kona
Na hakuwa ameiona hapo mbeleni.
Nafaa kuwa na jamaa kona nywele inakaa kama Kemira Kemira, yani nywele hii unaona. Ai.
Lakini unajua hiyo tu ni macho inaonanga hizo vitu.
Huyo dem,
Maybe huyo mtu kwa roho ako different na venye unamuona nje.
Si ndio?
Yeah.
Huyo dem saa hii ndio aliachana na huyo jamaa. Jamaa Mungu akamsaidia. Akamsaidia. Hey, deal zake zikaingiana papo. Saa hii jamaa ako na watu sijui wangapi, wanne. Saa hii jamaa ako na watu wanne. Dem ako na watu wawili ambao wajui ni baba, ajui baba ya mtoto nani.
Ni Mababa different.
Saa hii. So anasemanga kama si nani angeniambia singeacha sijui Mwangi, Mwangi naonanga hata ndiye alikuwa kwa maisha yangu, lakini alisikiza nani? Beshte yake.
Eh, beshte yake.
So sasa hii mambo zingine zikifika na mambo ya love, we chagua wewe peke yako.
Na wacha Nikwambie kitu nimesoma kwa hii life.
Why?
Unaona kila mahali, sababu sasa kama hii Nairobi tunakaa, unapatanga umepata marafiki, na sababu ni nyumba za kurent, si mali utaishi, unapata marafiki tena unahama hiyo area, unaenda mahali kwingine, unapata tena marafiki.
Bas.
So me I don't believe ile sasa ya rafiki ati umwekee ile maanani sana. Kama si mtu umedhamini, ni vizuri sana unapima mambo yake na maneno yenye anakuambia, Kwa sababu maybe amekuona tu na hajui.
Si ndio?
Wacha nikuambie saa hii, kusema tu ukweli, unaona wale marafiki ninaitanga marafiki zangu wale sasa nimedumisha mpaka saa hii, ni wale marafiki tulisoma na wao. So huyo mtu ananijua kutoka utoto wangu na ni mtu tumetembea naye safari, ninajua huyu hawezi nisaliti. So mimi uprefer afadhali hata kama niko na kitu ninadhamini huyo rafiki, ni kwa sababu ni mtu Tumetoana mbali.
Inakuanga hivyo, by the way.
Lakini wewe tumekuja tu tumepatana kwa ploti na umekuwa rafiki yangu, lazima niweke mipaka sana.
But hata kama unajua kuna ambiangwa, kuna msemo inasemangwa, Maji ya mbali haiwezi maliza nini?
Haimalizi kiu.
So pia as much you value that friend mwenye ako far, still hakuwezi kosa friend mmoja mwenye anaweza kuwa close to you ama mwenye anaweza kuwa near you, mwenye ni honest. Kenye inakuanga ni usirely na mind zao, ama yani wewe usikuwe mtu wa kumuviwa tu na ni zao, ati akikwambia twende hivi, wewe uko hivi. Ulikuwa unaenda maybe Ruiru tao, akwambie usiende tao, twende Thika, rudi.
But nowadays it is very hard to get that friend.
Unaona?
Huyo ati mwenye mtakuja mshikane hivi, ajue mawazo yako, ajue jinsi unavyopenda, venye haupendi, ajue siwezi kanyanga laini ya Suzi hii kwa sababu nitamkasirisha ama atasikia vibaya. It is very, very, very few.
And Unajua shida inakuanga wapi?
Ni si wengi.
We know how to pretend. For example, mimi sitaki kukasirika, hata best yangu akinifanyia kitu, sitaki rafiki yangu na yeye ifanye nini? Be you. Hiyo ndio kitu yenye unapatanga umeishi na rafiki lakini haujui anakasirikanga wapi. Haujui yeye shetani zake zinasimamianga wapi, anatakanga nini. Wewe tu ni kucheka tu, hey, hey, rũciũ mnaachana. Wewe mwambie, na by the way hapa kitu umedo, as a friend mwambie kuja. By the way kitu yenye umefanya, by the way, sorry, sipendangi hiyo kitu. Huyo mtu atajua, so na yeye ukimfanyia kitu mbaya atakwambia na by the way Suzi kuna place na hiyo mimi sitakangi. Na mtacheka, mtakuwa oh by the way pole. Lakini sasa hii amekufinya lakini tuko tu sasa, uko tu sawa.
Yeah, then another thing, watu wengine hutekia watu advantage.
Amekufinya.
Unajua roho ya Suzi ni safi na hananga hizo mabeef. So utanitekia advantage. Utaingia sana. Sasa unaona ukiniingia sana.
Ndio nakwambia, Ndio nakwambia the problem ni wewe hauongei mwenye kufinywa.
Obviously mimi ni binadamu. I'm not an angel. So Kuongea hata utaongea, lakini anajua Suzi hata akiongea hizo story anamalizanga tu.
Bas.
But it is very different with you.
Let me tell you, na mimi mabeshte wenye wote nimekuwa na wao, mimi naambianga mtu, oh, naona siku ya kwanza umenibeba ufala, ya pili, ya tatu hizi fika. Nakwambianga na by the way, unakumbuka ile siku ulinipelekanga hivi? Eh, ya pili bado. Leo.
We, ni sawa, za marafiki haziwezi isha. Wacha kila mtu ajichagulie na akae, wacha tuingie sasa.
Hizo tunaweza ongea hapa.
Imagine hatukuwa tumeingia kwa topic ya leo.
Sasa ndo tunaingia. Hey, yani moto moto. By then kitu fire fire. Juu kuna nasikia nikiwako wako hivi. Hata nauza tutunge kwa hiyo tu topic juu hapa na nimekwambia ukisikia ara imeingia mahali penye ifai, tunasonga tukisogaga.
Okay.
Nini?
Ni kweli, watuelewe na watushike.
Mtu elewe.
Ya, bora tu tuongee lugha yenye wataelewa.
Eh, bora tu sisi sote
Na kwa sababu kwangu tulizoea Kiswahili, wacha tu tuende na hiyo Kiswahili.
Nimetrain. Hey. Hadi nitatoa mavocabulary hapa za Kiswahili. You'll be wondering.
All the best.
All the thank you. Thank you. Yeah, sasa kuna hii kitu imekuwa ikihappen in our society.
Okay.
Kuna hii imefika place wanaume wamekufa. Si kukufa tena ni ati maybe aligonjeka kama nini. Nasikia hii tunaamka tu asubuhi unapata mtu fulani maybe Busia, a man wake up akajihang. Unasikia Murang'a, a man bra, unasikia Nakuru, a man. Unaona?
Kwanza kwa huku Kikuyu.
Huku kwanza Ukikuyuni huku Kikuyu-inĩ unaona
Hii mlima hii tunaita mlima. Hiyo sasa ndio Men unasikia na in fact sio only men, mpaka vijana wadogo.
Imekuwa too much. Vijana wadogo. And you know, I was trying to figure out hiki kiko gikio nini inaweza kuwa mbaya, nini inaweza kuwa noma hapo. Na you know, as much as we live na kitu inakuanga poa, peace of mind in everything inatakikana kwa binadamu, peace of mind. Na the time wenye mtu ana peace of mind, unakuanga tu na mambo, si unaumwa na kichwa ufikiri ni nini na inatuma umwa na kichwa, lakini tu unasikia tu kichwa imezidi, yani tu kwanza inakumanga na side moja hadi almost uende tu na side moja hivi. So kuna jamaa fulani tulikuanga naye juzi na nilikopea story yake, ukaniambia we come talk here, si ndio?
Yes.
Sitamtaja jina. Huyu jamaa pia nyinyi mtuambie hapo kwa comment section hapo. Jamaa ako na dem. Na si dem, ni wife. Jamaa alikuwa job poa sana. Alikuwa anafanya kazi kwa huko kwa ndege, uwanja wa ndege, unaona? Kufokora. Kufokora tunaweza ita jina la Kiswahili. Kufokola ama kupakua. Kupakua ni
Kuweka ku load vitu
ya, kutoa vitu kwa ndege.
Kuoffload kwa ndege zikiwekwa.
Zikipelekwa sasa, maybe tuseme mzigo imetoka kutoka maybe India, imetoka kutoka maybe wapi. So yeye kwa
Sasa kazi yake ilikuwa offloading.
ni kutoa tu hizo Ikifika tu anapewa, anapeleka. Asante, wenye hizo vitu wakuja wachukue. Jamaa alikuwa analipwa poa, lakini ikafika mahali akafutwa job. Kukosangi mambo mbili tatu hivi, unaona. Sasa wife ni amebaki job, jamaa ako jobless. Sasa alikuwa anatuambia amekaa chini, ameona kununua dawa ya panya ni easy, kununua kamba ni easy, kununua panga ni easy, na pia place yenye anaweza zikwa kupata ni easy. Ana make tu the final decision ni ajiondoe, ama familia yake yote tu aende anunue tu dawa, ama yeye mwenyewe tu. Tukamuuliza mbona, juu penye imefika wife yeye anamwambia do yake ni yake. Penye imefika jamaa ameshindwa, yani zile mambo zenye alikuwa ana use kufanya. Unaona sasa kuna maybe kupeleka watu hii out, maybe unakaa tu, maybe unafanya tu kitu kwa nyumba, hizo mavitu ame withdraw kidogo, lakini si kupenda kwake, juu job yenye alikuwa hayuko na si ati jamaa ajitumi. By the way, ameingia kwa mji saa hii ongea na wewe. So akaniambia kuna loan inamsukuma na wife amekataa kulipa hiyo loan. Penye imemkimbisha ndio yenye anapata maybe ni 500, 300 per day. Wife hawezi nunua sukari kwa nyumba, wife hawezi nunua mafuta kwa nyumba. Akatuuliza ama sasa akatuambia, unaona nini ingine amebakisha kwa hii maisha? If someone you trust, someone you used kutumia vitu zako kwake. Sasa nataka kuuliza, hizi pesa na huyu demu anasema pesa zake ni zake, ama hii pesa yenye alikuwa anasema ya mwanaume ni yao, inakujia wapi ama inaingiliaje? How does that come? The time mwanaume anahitaji support yako, the time that man is needing you, the time nawe unamwonyesha mgongo.
Very, very sad indeed. Kwa sababu huyo mwanaume amesimama kwa hiyo boma kama mwanaume na alikuwa anawasaidia na alikuwa anawashikilia.
Amesimama na familia
So the moment ana kitu, inafaa pia na wewe unamshikilia. Because what I see, ile kitu mbaya ni ile inakuanga mko kazi nyinyi wawili. Unajua kuna wanaume wale tu ni ako tu, but sasa hataki yeye kutumia pesa zake.
Na sidhani kama kuna mwanaume kama huyo.
Na mwanamke. Kai, What do you mean?
Sidhani. Let me tell you.
Kama wewe zako zinatumika, tafadhali my brother.
But let me tell you, to be honest, Suzy, hata kama kuna mwanaume mwenye atumiangi do zake kwa wife yake, na yeye wife yake kuna responsibility zenye hatake kwa huyu mwanaume. Sikiza, if a man hawezi ati kukupatia thao 10, anakupatia thao 3, anabaki na hizo zingine sita ama hizo saba za juu, kuna kitu na wewe bado hauperform ama kuna kitu haumfanyii.
But wacha nikuulize, mwanamke anaitangwa nani?
Mwanamke kuitwa kiaje azini?
Ama Biblia.
Ya, huyo ni msaidizi.
Anaitwa nani? Yaani msaidizi anakuanga wa
Msaidizi kusaidiriria ama kuboost, kuihorereria harĩa hatigarĩte, kujaziriria.
Exactly. So tulikuwa in a point that kwanza nimekemea huyo mwanamke kwa sababu amejua bwanake ni kufutwa amefutwa na alikuwa anafanya kila kitu, but wacha ikuwe wakati alikuwa kazi alikuwa anakunjia bibi yake mkono. So hata bibi ata feel like me I can't take care of him, kwa sababu kama walikuwa job wawili, maybe kuna venye huyo mwanaume alikuwa anaregeza mkono, anaona sasa kwa sababu bibi ako kazi, so me I don't have to do this and this and this. Na wacha nikuambie, kama kuna kitu huwa inakuanga furaha kwa maisha ya mwanamke ni kufeel ya kwamba anapendwa na anatumia vitu za bwana yake. You see that?
Point of correction. Nayo kutumia hii, kutumia yenye tunasema ni kutumia vitu za bwana yake, si tena ati kutumia zote uone zimeisha afu.
Unless huyo akuje sasa, akuje kama ni mtu wa kukula alafu atoke aende. But kama ni bibi amekubali akuzalie, amekubali maisha yake iko kwako, inafaa umwangalie as a man.
For example, Na ndio nasema nimetake responsibility yote ya Kuangalia wife yangu, kuangalia familia yangu. But ikifika ni sasa ni side ya do ama ikifika ni side ingine inakuwa man.
Ukituambia side ya do na side ingine, unamaanisha side ya do na hiyo ingine?
Man. Kuna side ya pesa.
Yes.
Tunafaa tunashikana. By the way, let me tell you, by the way, as a lady.
Na hiyo side ingine? Kwanza nataka kushika hiyo point.
Okay, mnasemanga mambo ya, okay, ya kuzaa. Let me say that, si ndio? You know it is You know it is something.
Kuzaa ni kitu different. Unaweza zaa hata na siku moja, but hii ni ndoa tunaongelea. Kuzaa unaweza enda hata upatane tu na mtu na ujipate umezaa, but hii ni ndoa. So kuna mambo different. So you have to specify hiyo. Hiyo ndio nataka kuelewa. Kuna do na hiyo ingine umesema.
Unajua mnasemanga Kuna yenye mtu anakaanga chini akwambia nenda guciarire. Na hiyo ndio Nilikuzalia.
Nilikuzalia.
Hauoni nimekuzalia? Nimekuwa msaidizi. Si nimekuzalia? Okay, well. Hauoni nimekuangalia watoto?
Yes. Kwa sababu ni wako.
Haya. Hauoni nakufulianga nguo?
Yes.
Hauoni nakupikiangia? Na usisahau tukipika tunakula pamoja.
Hata watoto ni responsibility yetu wawili.
Na pia watu bado Yeah. Sasa hii yenye mnaekanga hapo hii ya kusema mambo na nilikuzalia, well, but mbona inafanya hii nimekuzalia inatumika ni hapa mambo ya finance ama hii mambo sasa maybe mambo in the backfire, maybe ni siko job, ikifika ni place ya pesa uniambii, si tulisema tutakuwa pamoja, si tulisema tutasaidiananga, eh? Mbona isiingie hapo pia?
Sasa ikuwe pesa zangu sasa ni zetu.
Kama zangu, sikiza, kama zangu ni zetu, zako ni za nani?
Because Za bwana zinakuanga zetu.
Na zako.
Lakini za bibi ni zangu.
Ni zako, sikatai ni zako.
So mimi ni msaidizi. Na msaidizi sio ati ni yule mtu ati atatake responsibility. Bwana anafaa ajue nyumba ni yake, mtoto ni wake, kula ni kwake, so bibi anamsaidia. Unaweza kuweje na mlinzi? Mlinzi ni wa kuchunga. Si ninakuchungia watoto unapoenda kazi?
Hebu sikiza.
Si ninafua nguo zako?
Hebu sikiza.
Si ninakupikia? Wewe huwezi nipikia unless nikuwe mgonjwa. In fact, unless nowadays.
And that is now that time una need kabisa, by the way, hiyo time una need sasa someone.
Kwa sababu nilikuja kama msaidizi. Yes.
Hapo nikwambie kitu moja.
Nikusaidie. Haya, nimekusaidia. Nani atabeba mimba?
Wewe.
Exactly.
Nani ataiweka?
Ni wewe. Lakini kama wewe tu umezaa siku moja.
Sasa basi.
Mimi nimebeba mimba siku zote.
Siku zote. Na mimi nilikuwa nimebeba hizo miezi zingine zote.
Very good man. Wacha na hiyo sababu haina uzito hata huko unajua kama umebeba, ulikuwa unabahatisha kama unaweza pata.
Let me tell you.
Nisikize kidogo tu. Ulikuwa tu unabahatisha kama kwa sababu wanaume obvious wanajiamini.
Si ndio mwanaume anajuanga ya.
Yes, na ni vizuri. Na in fact that's the best way kwa men. But the thing is, kwa sababu sasa nilikuja kama msaidizi, umenipatia sasa huyo mtoto, nimembeba miezi 9. Niendelee kumnyonyesha. Ni mimi mambo ya kumfulia na nini, hakuna mahali utatake part.
Na mimi hiyo time
Wewe kama ni kazi, hata kama umepewa leave, nasikianga wanaume wanapeangwa either 2 weeks, na wale wanapewa sana kwa kampuni nyingi, unapewa labda a month kwa sababu bibi yako amezaa, ukae na yeye.
Hiyo month, Tutakuwa na wewe hapo kwa nyumba, si ndio? Ah, si unataka kusema sasa tuko na wewe hapo kwa nyumba, asikuwekee maji?
My friend, a month. Na huyo mtoto nitamwangalia, unataka kwanza nimwangalie up to 3 years akienda shule, ndio mimi sasa nitaanza kufanya kitu ingine.
Ah, Bas, hiyo kitu kingine yenye sasa utaanza kufanya, usisahau unakula ulishi do ya rent. Hakuna mtu anakuambia ati wewe hujanitumia sijui pesa za nini za nini za nini. Ah, everything iko sorted out. Your time.
That's why That's why it's your responsibility, kwa sababu hata kama siko utalipa rent, kama siko utakula, kama siko utatafuta mama fua. But the thing is here is uliniambia nikuje tusaidiane, nikakuwa msaidizi.
That is the point. Tusaidiane.
Yes.
So the time nimekwambia nimekwama, ama the time unajua vitu zingine, by the way, tunaweza kaa kwa nyumba hakuna mafuta, ngoje mzae akuje.
Hiyo nayo sasa, unless ikuwe kuna story nyingine.
Naweza kaa kwa nyumba unga imeisha, unga imeisha na niko job, hadi ugoje nifike ndio nikupatie do uende ununue mafuta unga.
But sioni. Unless you are not a responsible man, ama ikue mimi siko kazi, ni wewe ninagojea.
What if uko job?
Kama niko job, ninaweza nunua for that day. Niende ninunue ya 50, tupike tukule.
Why don't you say this man, by the way, I will just do, hey, mwanangu, usijali. Fanya shopping. Surprise. Fanya shopping hapo kwa nyumba.
Si sasa nikiona kama mambo imekulemea nitakusaidia. Kwa nini sikusaidie?
Let me tell you, kuna mzungu fulani, by the way nikuulize hii swali na pia mtazamaji atuambie hapo. Tuseme unalipwa maybe a month. Bwana yako ina month anapata 30,000. Unaweza kubali ku exchange account yako ikuwe ni ya mzee, akuwe ni anapata 50, ya mzee ikuwe ni yako, wewe unapata 30.
Sasa hiyo ikuwe dunia ingine. Sio hii tunaishi.
You see?
Sio hii tunaishi. Account tubadilishane. Wewe unaweza kubali kama ni mimi napata 20K na wewe unapata 70, tubadilishane.
Wewe
Account yako ikue yangu na yangu ikue yako.
I am Yes. Yeah, I'm taking you somewhere.
Where?
Unaweza kubali uone hii mzee wangu amekuwa akifanya mambo yote yenye inafaa kwa nyumba nao kwa mshahara yangu mimi napata 50,000. Sasa wewe unapata 50,000. Mzee akaunti yake anapatanga 30,000. You unaweza exchange account yako umpatie akuwa na manage 50,000, wewe uko na manage 30,000.
Acha nikuambie kweli. Unaona kama kuna watu wajinga na kupenda na kuamini kwa wanawake.
Can you
Mwanamke ni yule mtu anaweza, mi naweza kukupatia mpaka ATM yangu.
Mwanamke?
Kama nimekuamini ukaange nayo. Kama nimekuamini ninakupenda. But the moment nitajua we si mtu wa kutrust.
Do you know, kuna wawili watatu unaweza niambia you know them?
Hey, hey. Yes, I'm one of them. I'm one of them.
Makofi.
But those days wakati sasa nilikuwa na my husband.
Makofi.
In fact hata kuna wakati ilifika nikasahau pin yangu ya ATM.
Yeye ndiye alikumbuka.
Yeye ni alikuwa anaenda anatoa do.
Bas.
Kwa sababu sasa mimi ndio nilikuwa nimeajiriwa, lakini yeye kazi yake ilikuwa ni kazi ya kujiajiri. So hata sina time. Na kuna maybe kuna kitu inahitajika na kuna maybe vitu anataka kuongezea kwa kazi.
Sasa
So ninamwambia tu badala ya ushinde ukisumbuka ama ukope, siuende tu uchukue 10,000. So ATM yangu ni kama yeye alikuwa anaimanage na hakuwa na misuse pesa zangu.
You know why now hakuwa na misuse? Na kuna kitu kwa muitisha na kosa kukupatia. Kuna siku ungekaa tu hivi chini useme I wish singempatia. Ilifika.
But 2% to agree.
Kuna Why?
Hiyo ni 2% to men.
So umetoa trust. So umetoa trust.
Ni 2% kwa men. Sasa mwanaume mwenye anaweza fanya hivyo, but to ladies 90%.
Wanaume, hakuna mwanaume mwenye hawezi taka ati, wacha nikwambie, hata kama kuna mwanaume maybe mwenyewe ashaikufa, maybe ameacha pesa mingi kwa account akakosa kuambia familia yake. Unajua shida ni nini? Anajuanga huyu nikiweza mwambia kesho sitakuwa.
Sasa ndio nimesema unless ikue
Huyu nikimwambia sahi account yangu iko na 1 billion.
you never trust each other. You never trust each other.
And the problem is, unajua nilikuwa nataka nikupeleke somewhere before ni forgot. Kwa nikakuuliza hivyo? Unajua kuna mzungu fulani alikaa chini akaona, my husband pesa yenye anapata na watu wenye ako na wao na nini, kuna venye. Akamwambia, oh, I want to do something. Okay, exchange account. From today, hii account yangu nina earn almost tuseme maybe 100. Wewe yako unapatanga 40. Yako ya 40, yangu ya 100. Bwanake. Na wacha nikuambie. Kama kuna mwanaume anataka kuishi, hapa, jamaa akaona, how comes? Unajua hiyo kitu inatumanga unaonyesha huyo mtu trust ingine, hata mtu hawezi misuse pesa yako, umemtrustia account yako. Jamaa akapewa 100 within alikuwa anasema within a period of one year. Jamaa saa hizi
Account ya bibi.
sasa si ya bibi sasa, ya billionaire.
Na shida ilikuwa nini? Kwa sababu yeye ana earn pesa poa. Ni venye sasa aliaminia bibi yake.
40. Sasa unaona sasa bibi ndiye aliaminia bwana yake, manage sasa account zake nini nini.
Bwana.
Na yeye bwana akamwambia from today, Hizi 40,000 mimi sitaki kujua kenye utakuwa unafanya nayo. Chukua.
Sababu sasa ya bibi ndio iko na pesa mingi, sasa ndio itafanya mambo.
Chukua tu. Sasa tukikuja hapa, mimi na earn 25,000, wewe una earn 40,000. Kamshahara kangu kote tunakafanyia mahesabu kote kanaisha, na yako tu 40,000 unasema hii ni yangu, mimi ni kusaidia tu. Instead ukuje niambie, chukua hii account yangu ya 40,000 nipatie yako ya 24,000. Isipokuwa tu chama, pesa ya chama, kununua manguo. By the way, bibi ni kupiga maruku. Hakuna kitu poa inakuanga fiti kama umeletwa ruku na mwanaume wako.
Ni wengi hawajui.
Hakuna kitu poa.
Kununua
Kununua nini?
Nguo za ladies.
Tutaenda na wewe. Kuna tu nisikie nimetoa, nimesikia shu, nimetoa pesa. Utafeel.
Lakini si wengi atasikia comfortable ati ameenda kwa duka. Ni wadogo sana. Sisemi hawako, sipingi hawako, kwa sababu mimi nishawahi letewa na si once na si twice. But si wengi. But wacha nikuambie kuna kitu inakuanga shida sana. Na in fact viewers watatuambia kwa comment section. Mwanamke the moment ata sense red flag hivi hivi kidogo tu kwako, hujawahi ona shetani kama hiyo. Kila kitu inaanzanga kubadilika.
Do you know why? Now sir, umekuja, no, umekuja sasa open, umekuja sasa vizuri sana. And do you know why? Let me tell you, kuna kitu moja Na hii pia by the way it is something like to open.
Mambo mingi.
Saa hii na sikudanganyi. Kuna mwanaume anakanga mahali tu anasema ametoka job 5 but anasema wacha ifike saa ngapi? Saa 2.
Hata saa 4 ya usiku.
Ama anasema wacha tu ifike saa 4 ya usiku. Juu akiingia tu kwa job tu hivi pap. Asubuhi walitoka wakiwa wawili kwa nyumba. Nimeenda job babe, shinda poa baba. Lakini tu wakirudi tu jioni pap. School fees mtoto amefukuzwa, alafu wameambiwa nenda vitabu, alafu unga inaisha, mafuta inaisha, then stima hakuna.
Si ni responsibility yake?
Don't forget.
Shida iko wapi?
Don't forget. It is my responsibility. Sikatai.
Gakioha, si Mkikuyu anasemanga gakioha ni kayũrĩa karĩina.
Na ndirarega.
Na nimekwambia Unless ikuwe sasa hayuko kazi, lakini kama ako kazi, kwa nini sasa anataka kukua sasa ikuwe ni like mambo zake anataka kuniachia?
Ndirarega, you know. So tuseme for example niko job na wife yangu juu ako job. Tuseme sasa yeye hafai kufanya anything until now nifanye, si ndio? Well, nimefanya, nimedu, pesa yake imeingia, sitaki kumpangia venye atafanya. Do you think nitakuja kumwambia juu nimeona venye sasa ana behave? Unafika kuna time nitakuja nikuwe na ile trust yangu kubwa kwake.
Ni lazima ukuwe na trust kwa bibi yako unless ikuwe sasa ako na mpango, lakini mambo zenye zinafanyika huku haziwezi fanya ati sasa ikuwe ati ati sasa unakosa trust yangu.
Haya.
How, why now?
Can you imagine a man ameishi kwa rent, ameishi kwa nyumba ya rental, amelipa for 5 good years, na hiyo nyumba ni ya wife. Nyumba ni ya wife.
Hiyo nayo sasa ni story
Ah, ndio nataka kuonyeshe hizi pesa zenye tunasemanga zimesemanga ni zangu. So pesa yako wewe una grow on your own. Am grow mko wawili. Nataka kuonyesha kitu yenye nasema shikaneni.